Assalamu alaikum, karibuni sana kwenye channel yangu ya mapishi. Na leo kwa video hii nitawaonyesha jinsi ya kupika keki bila kutumia oven. Tutatumia jiko la gesi. Kwa mahitaji yetu tutahitaji unga kiasi kikombe kimoja na robo, tutahitaji baking powder kijiko kimoja kidogo, tutahitaji baking soda kijiko nusu kijiko, tutahitaji mdalasini iliyosagwa nusu kijiko, lakini sio lazima. Pia utahitaji chumvi kiasi, mafuta robo kikombe, utahitaji maziwa kikombe kimoja na sukari nusu kikombe. Pia utahitaji carrots, ugrate carrots zako. Kwa step ya kwanza tutaanza kwa kuchunga unga wetu. Nimetumia unga kiasi kikombe kimoja na robo. Kisha pia utaongeza baking powder na baking soda na mdalasini na chumvi yako ili uzichunge pamoja kama hivyo. Na hapa nakoroga tu ili kuzichanganya pamoja. Kisha kwa step inayofuata nitaweka sukari yangu, nilitumia nusu kikombe. Kama hupendi sukari waweza kutumia robo kikombe, pia itakuwa ni sawa. Kisha nitaweka mafuta yangu. Na hapa naanza kuweka maziwa yangu pole pole, usiweke yote kwa pamoja ili iwe rahisi kwako kuchanganya. Nitaendelea kwa kuweka karoti zangu, nilitumia karoti nusu kikombe. Na hapa mchanganyiko wetu wa keki uko tayari. Kwa step inayofuata nimeweka sufuria yangu kwenye gesi na nitaufunika ili upate moto kiasi dakika 5 ama 10 hivi. Kwa tray yangu ya keki nitaweka mafuta ili kuhakikisha keki yangu haishiki chini kama hivyo. Kisha nitaongeza unga kwa juu. Hakikisha unga wako unausambaza kwenye tray vizuri kama hivyo. Hakikisha mchanganyiko wako sio mwepesi sana, unafaa uwe kama hivi. Kisha utaweka mchanganyiko wako kwenye tray yako. Kama unatumia sufuria pia ni sawa. Kisha utatafuta kifuniko ya sufuria, lakini iwe ndogo kama hivyo ili itoshe chini. Pia nimeona kwa video zingine wanaweka chumvi chini au mchanga, lakini mimi sikuweka na keki yangu iliiva vizuri, so sio lazima. Kisha utaifunika sufuria yako. Hapa nimeongeza frying pan yangu kwa vile frying pan ni nzito na sitaki moto utoke nje, na huu ndo moto unaotumia ni mdogo sana ili keki yako isiungue. Utauacha keki kwa dakika 40 mpaka 50, na baada ya dakika 50 keki yetu iko tayari kama hivyo. Ndauacha upoe kisha niugeuze na niukate. Na hapa keki yetu iko tayari na ni mtamu sana na pia ni spongy. I hope mtajaribu
hii recipe na mtanijulisha itakavyokuwa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Usisahau kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe na kushare hii video na marafiki zako. Bye.